Naitwa Nixon Bon, hii ni Ayoma TV. Muda huu tukiwa tunaangazia yale ambayo yanahusu michezo na nikiwa na mchambuzi wa zamu, mmoja kati ya wachambuzi nguli ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Niko naye Dominick Salamba, kiongozi. Kwanza, uhali gani?
Tunamshukuru Mungu. Za kwako?
Njema kabisa. Natumai uko kwenye dimbwi la furaha mara baada ya kuona timu zetu mbili zote zinazoshiriki michuano ya kimataifa upande wa vilabu kwa maana ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho zikiwa zimeanza vyema michezo yao ya awali, Simba akiwa na mtaji wa goli 1, Yanga akiwa na mtaji wa goli 2. Binafsi naomba nianze na hili swali. Unaona Tanzania ikiwa na timu mbili kwenye michuano hii ya kimataifa hatua ya nusu fainali?
Kwanza kimsingi nafikiri kwa matokeo ambayo yameweza kupatikana katika hatua za awali, kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 2-0 na Simba kupata matokeo 1-0, maana yake tayari ni kama mguu mmoja tumepeleka ndani. Tuangalie kwanza ni matokeo, ni jambo la kwanza, na tayari timu zote mbili zimefanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo binafsi naona tukiwa tuna mwanzo mzuri, kwa sababu sio kila timu ambayo imeanza katika mchezo wa kwanza imepata matokeo. Kuna timu ambazo nyumbani zimepoteza, kuna timu ambazo zimetoka sare na kuna timu zingine zimeshinda. Kwa hiyo katika zile ambazo zimeweza kushinda, maana Simba kapata matokeo, lakini na Yanga pia kapata matokeo. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, kikubwa tu ni kuweza kuhakikisha kwamba hiki ambacho kimepatikana sasa, kwa maana katika hatua ya awali kiweze kulindwa, ili katika matokeo ya jumla tuweze kufanikiwa na kuweza kuingiza kwa mara nyingine ya kwanza. Maana tulianza kwanza mara ya kwanza robo finali kwa timu mbili, kwa hiyo iende kwa mara ya kwanza nusu finali kwa timu mbili. Kwa mpaka sasa binafsi kama ni asilimia, maana yake tuna asilimia 60 kwa 40 kuona kwamba timu zetu zikifika kwenye hatua ya nusu finali, moja ikiwa kombe la klabu bingwa na nyingine ikiwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini binafsi unaona nani ana dalili kidogo za kuonekana nusu fainali?
Ni wote, kwa sababu wamepata matokeo. Unajua mpira ni mchezo wa makosa, mpira ni mchezo ambao una surprise nyingi, na ndio kwa kila siku ukifanya watu waendelee kuupenda, matokeo yake yamekuwa hayatabiriki. Kuna wakati unaweza ukapata ushindi mkubwa nyumbani ukiamini kwamba labda ukwenda ugenini unakwenda kuzuia, inashindikana. Kuna wakati utashinda ugenini magoli mengi, utakuja nyumbani watu watakuja watapindua matokeo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kutengeneza hali ya nidhamu ya kile ambacho wamekipata na kwenda kupambania matokeo katika dakika 90 ambazo zimebakia. Lakini binafsi nikiangalia, Simba ana mechi ngumu tunafahamu dhidi ya Wydad. Ukiangalia historia ambayo Wydad anayo katika uwanja wake nyumbani, amekuwa akifanya vizuri katika uwanja wake nyumbani, sio mzuri kwa mechi za away, lakini Simba naye amekuwa akifanya vizuri katika uwanja wake nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja anajivutia kwake. Kikubwa tu Simba kujua kwamba tayari wamejua matokeo ya msimu toka ameanza Wydad akiwa nyumbani anafanya kitu gani. Kwa hiyo washafahamu, kwa ni wao kwenda kujipanga kuona kwamba wanakwenda kulinda hiki ambacho wamekipata hii katika matokeo ya jumla waweze kufanikiwa kuwa na ushindi wa jumla na kuweza kuingia nusu finali. Lakini kwa upande wa Yanga ameshinda away magoli mawili, bado haimpi garantii ya kwamba amevuka, na ndio maana wakawa wameweka dakika 180 kwamba mechi ya kwanza dakika 90 na mechi ya pili. Kwa lazima aweze kuthibitisha ushindi wake kwa kuja kushinda nyumbani, au kama anapoteza kwa margin ya goli ambazo sasa goli mbili au atoke sare, mwisho siku matokeo ya jumla yamfanye aweze kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Na si mara moja si mara mbili tumeweza kuona timu zikipata matokeo katika mechi ya away, lakini nyumbani zinakuja zinapoteza. Kwa hiyo ni wao kuweza kujipanga, kujiandaa, ingawa ninaamini kwa nafasi yao ambayo wanayo na kwa kiu ambayo wako nayo kutokana na hii historia ambayo wanakwenda kuiweka, na mimi watakwenda kujiandaa ili pengine waweze kufuzu kuingia nusu finali kwa mara ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho.
Mashabiki, wadau wengi wao ni kama wameikatia tamaa hivi Simba kutokana na kwamba wanaenda kucheza na bingwa ambaye ni bingwa mtetezi na ni kwenye ardhi ya ugenini, kwa maana Mohamed wa tano, ule uwanja ni wa nyumbani kwa Wydad Casablanca. Binafsi wewe uko kwenye hili kundi au bado unaona nafasi iko?
Kwa mimi ambaye ninafahamu mchezo wa mpira wa miguu, ambaye nimekuwa nikifuatilia katika makuzi yangu yote mpaka niko hapa, ndio tasnia yangu, ndio kitu ambacho nakipenda, siwezi kukata tamaa kwa sababu nishakwambia tayari ni mchezo ambao umetawaliwa sana na matokeo ya kustaajabisha, matokeo ya kushangaza, lakini wakati mwingine timu ikiwa imejitoa na kuwa committed inaweza kupata matokeo. Mara ngapi tumeshuhudia hata barani Ulaya, unakuta kuna mechi ya Chelsea kipindi kile na Barcelona, Barcelona kwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, Chelsea ikiwa inaungaunga, nini kilitokea? Chelsea anakwenda anachukua ubingwa mbele ya Bayern Munich, Bayern ambayo ilikuwa kwenye viwango vya juu sana, vinatokea. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kawaida. Simba.
Ndio kipindi ambacho wanatakiwa waweze kudhihirisha. Unaweza ukawa hauna timu bora kwa maana ya ule uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini ukawa na kikosi imara ambacho kitakupatia matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni walimu kutengeneza mfumo na timu imara ambayo itaweza kwenda kuzuia hatari zote na pengine kupata matokeo. Na uzuri wake tayari wanamtaja goli moja. Kwa hiyo wanatakiwa kwenda kulinda ambacho wanacho na ikiwezekana waweze kuongeza. Kwa binafsi hizi ni baadhi ya mechi ambazo ndio zinakwenda kutoa ile hamasa ya soka na kwenda kufanya watu waendelee kupenda mchezo wa soka. Kwa binafsi naamini Simba akienda akiuma meno, akienda kujitoa, wakawa committed, wakakimbia uwanja mara mbili ya wenyeji, wana nafasi ya kuweza kufuzu nusu finali kwa mara ya kwanza katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Iweke Simba kwenye makaratasi pamoja na Wydad Casablanca. Kaa na mwalimu Robertinho, kipi ambacho ungeweza kumweleza ama kipi hasa ambacho ungeweza kumkabidhi kwamba mpango huu pengine ungefaa zaidi kwenye mchezo wa ugenini, ikizingatiwa kwamba tuna goli moja mkononi?
Ukiwaangalia Wydad kama nilivyokuambia katika trend yao ya matokeo ambayo wamekuwa nayo hata katika msimu huu, unaweza kuona mechi za away za kombe la kwenye hatua ya makundi wameshinda mechi moja, wamesuluhu moja, wamefungwa mechi moja, lakini nyumbani wamepata ushindi wa 100% zaidi ya magoli mawili. Msimu uliopita almost 90% mpaka wanafika finali hawakushinda away, walishinda zote nyumbani. Away walipoteza kwa margin ya goli moja, wakatoka sare, wakachukua ubingwa. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikiwa ugenini inakuwa ina tempo ya chini sana, wanacheza katika pesi ya chini, lakini wakienda nyumbani kwao wanakuwa kwa aggressive na kutafuta matokeo kwenye kila upande, hasa wakitumia kwenye flanks zao. Kwa hiyo ni timu ambayo inakulazimisha ufanye makosa, inakulazimisha wewe uweze kuacha space na wao kuweza kuzitumia. Kwa hiyo kubwa ambacho mimi ningeweza kumshauri mwalimu Robertinho, hii ni mechi ambayo sio kwenda kupishana, kwa maana ukiangalia ubora wa mtu mmoja mmoja, bila shaka kwa maana ya nguvu ya kimishahara, uwezo wa wachezaji, maandalizi, Wydad ni moja miongoni mwa timu kubwa na bora barani Afrika. Kwa hiyo huwezi kwenda kupishana nayo ukachukua uwezo wa mtu mmoja mmoja ukapishana. Kikubwa ni kwenda kuifanya timu iweze kuwa solid, timu iweze kuwa compact, na wakati wote wa mchezo waende kukaa nyuma ya mpira, yani wakati wote wasipungue watu 6, 7 mpaka 8 kukaa nyuma ya mpira, waweze kwenda kuzuia. Watu wa wanasema kwamba waende wakapaki basi wakafunge seal ili waweze kujizuia, yani wakafanya kazi ya kwenda kukaba na kutafuta mpira ukiwa kwenye eneo lao. Kwa hiyo ndio
Kwenye hilo unaiona Simba ikiwa na timu ya kuzuia kwa dakika zote 90?
inawezekana kama timu imeweza kufika mpaka tu ya robo finali, kama timu inashika nafasi ya pili kwenye ligi kwa tofauti ya pointi 5, Simba amekutana na mechi nyingi. Kwa maana fitness ya mchezaji mmoja mmoja iko juu. Kuna watu kama kina Kibu, kina Mzamiru, watu kama kina Kanuti, wachezaji ambao wakina Inonga Baka, wakina Maduseni wamecheza muda mwingi, uwezo wa kuweza kuhimili kwenda kuvumilia dakika 90 kwenda kutafuta mpira, kukimbia zaidi ya kilomita 5 mpaka 6 wanaweza. Kwa hiyo kubwa tu ni kwenda kujitoa. Kwa hiyo binafsi ningemshauri kwamba sio mechi ya kwenda kujaribu kupishana, sio mechi ya kwenda kujaribu kutengeneza mpango mkakati kwenda kushambulia. Ni mechi ambayo tunarudi kwenda kuzuia. Ikitokea nafasi mjichanganya, tutapata matokeo. Hilo ndio ambayo ningeweza kushauri.
Yes. Kwa upande wa Yanga ni dhahiri shahiri kwamba huu ni muda wa kurelax, washasogea hatua ya nusu fainali.
Hilo yani litakuwa ni miongoni mwa makosa makubwa sana ambayo atakwenda kuyafanya. Hakuna cha kurelax. Ujue kuna wakati unapata matokeo ya ushindi lakini unaangalia na opponent. Yaani unaweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi, lakini bado opponent wako uliyemwadhibu alikuwa bora kuliko wewe. Tunachokiangalia makosa ambayo ulikuwa umeyafanya kwenye mechi husika, tunachokiangalia timu pinzani itengeneza nafasi ngapi, na kama wangeweza kuziconvert kwenda kwa magoli wangepata magoli mangapi. Ile mechi kama Rivers wangekuwa wana utulivu, walikuwa wanaweza kuscore magoli mawili mpaka matatu kama wangeweza kutumia nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza. Yanga anatengeneza nafasi nyingi, nafasi zaidi ya nafasi 4, akatumia nafasi ngapi? 2. Kuna gundua kwamba ni timu ambazo zinafikania kwa uwezo, utofauti wake ni mdogo sana. Kwamba Yanga alichokifanya alikuwa na nidhamu nzuri ya ulinzi na akaweza kutumia nafasi alizozipata akapata matokeo. Rivers hawakuwa na nidhamu nzuri ya ulinzi na wakashindwa kutumia matokeo. Lakini ukiangalia kwa maana ya mpishano, kwa maana ya uwezo wa wachezaji ni kama vile wanafanana, ni 50 kwa 50. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nawe kama watakuwa wana bahati kawaangukia, wakaongeza umakini na wakaweza kutengeneza nafasi ambazo kama kule kwao walizitengeneza, wanaweza kuscore. Kwa hiyo mechi kama hiyo maana yake ni mechi ngumu, ni timu ambayo ni hatari. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba ni Yanga lazima waweze kujiandaa mara mbili, kwa sababu watakuwa kwenye uwanja wao nyumbani, lazima wahakikishe kwamba wanakuwa wanakimbia zaidi ya mechi ya kwanza katika uwanja ambao wameuzoea, kwenye atmosphere mashabiki wao, ili waweze kwenda kutengeneza ushindi mkubwa ambao utawafanya waingie nusu finali wakiwa wana nguvu kubwa. Lakini pia ndio nafasi ya watu kama kina Faisal Kalama yeye ya kuweza kutengeneza rekodi nyingine. Tunapozungumzia na magoli 5 akiwa anafungana mchezaji wa Marumo Gallants ambaye ana magoli 5 pia. Kwa Kwa hiyo mechi kama hii ya nyumbani ambayo unakwenda kucheza nyumbani na mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri, ndio anatakiwa uende kwenda kumtengenezea mazingira ya kuweza kuscore na magoli mawili au matatu au goli moja ili aweze kuongeza gap na pengine baada ya mechi hiyo awe na magoli 7, magoli 8 au magoli 6, kitu kitampelekea kutengeneza nafasi nzuri ya kwenda kuwania kiwatu cha ufungaji bora katika kombe la shirikisho.
Mimi nashukuru sana kwa tathmini yako, lakini nilikuwa naomba tumalize kwa jambo moja. Kumekuwa na uvumi na ubishani wa siku za hivi karibuni kwamba kuna timu imeshafika hatua nusu fainali miaka ya nyuma, lakini CAF waliwahi kutoa tamko kwamba Simba wanatafuta nusu fainali yao kwa mara ya kwanza, alikadhalika inafahamika kwa Young Africans. Binafsi, kwa kumbukumbu ulizonazo, kuna timu yoyote ya Tanzania ambayo ishawahi kufika hatua nusu fainali michuano ya klabu bingwa?
Hakuna. Haijawahi kutokea na hii ndio itakuwa ni mara ya kwanza.
Michuano ya shirikisho?
Hakuna. Haijawahi kutokea na hii ndio itakuwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo case closed.
Case closed. Ya mengine zaidi itakuwa tumeona mtaani ni story, lakini hakuna. Hii ndio ni mara ya kwanza kama Simba atafanikiwa, hii ndio ni mara ya kwanza kama Yanga atafanikiwa, hii ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo yote atakayefanikiwa ndio anakwenda kutengeneza historia ya taifa ya kuwa ndio timu ya kwanza kuingia nusu fainali aidha michuano ya klabu bingwa au kombe la shirikisho. Hizi zingine ni story za mtaani ambazo huwezi kuzizuia, zipo na zitaendelea kuwepo na ndio zinapelekea kuwa na mshamsha na kufanya watu waendelee kupenda mchezo wa soka.
Inawezekana kwenye mpira wa miguu Tanzania tunaishi kwenye dunia yetu.
Ni sisi ndio hivyo, kwa sababu tunapenda vitu vyetu, tunapenda kusikia vitu vizuri, hatupendi kusikia uhalisia, tunapenda kusikia mambo mazuri ambayo kesho ndivyo tulivyo. Kwa hiyo sisi tunakwenda hivyo, lakini kimsingi wakati mwingine tuheshimu takwimu, wakati mwingine tuheshimu uwezo timu pinzani, kwa sababu unapokuwa una appreciate jambo zuri ambalo anafanya mwenzako, maana yake ni rahisi kuweza kujua unakosea wapi na kuweza kurekebisha. Sio wakati wote lazima kuwe kuna uwiano baina ya Simba na Yanga, sio wakati wote. Na baada ya miaka 5 6 mbele inayokuja utofauti utakwenda kuonekana, kwa sababu lazima ifike hatua anayewekeza vizuri, anayejipanga vizuri atapata matokeo. Haitakaitokee iwe kila siku Simba na Yanga kwenye mzani ule, hapana. Tunafahamu leo hii Man City ameacha mbali za timu nyingine Uingereza, ukienda Bayern Munich na sehemu nyingine PSG. Kwa hiyo hizi timu mbili hizo kufikia mafanikio ya juu, kila moja ipambanie kuweza kutengeneza nguvu kubwa ya kiuchumi ili wao wana capacity ya kuweza kusajili wachezaji wakubwa, wawe na capacity ya kuwa na facility nzuri ambazo zitawafanya waweze kutawala soka la Afrika. Lakini ule wakati wa lazima Simba akifanya na Yanga afanye unakwenda kuisha, kwa sababu sasa timu zimeingia kwenye mifumo ya kibiashara. Huko nyuma zilikuwa ni timu za mashabiki, sasa tunakwenda kwenye mfumo wa kibiashara. Kwa hiyo yote ambaye anakwenda kuchanga kadi zake vizuri ndio atakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kutawala soka la ndani na soka la nje pia.
Tutoke kwenye dhana za Kulwa na Doto. Kulwa akipata na Doto apate sare sare.
Hiyo inakwenda kuisha. Hata Kenya tulikuwa tuna Gor Mahia na FC Leopards, leo ziko wapi? Tulikuwa tuna Uganda Express na Villa, leo ziko wapi? Uingereza tulikuwa tuna Manchester kipindi kile na Liverpool, leo Man U yuko wapi? Na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri timu ambayo inakuwa na mpango thabiti ndio itakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo Simba wajipange kwenda kuteka soka la Afrika na Tanzania, na Yanga pia wajipange. Lakini mambo kwamba Simba akifanya na Yanga lazima afanye, anakwenda kufikia mwisho.
Mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia.
Tulikuwa naye DOMINICK SALAMBA, mchambuzi wa soka hapa ndani ya Ayoma TV. Mimi ni Nixon Bone, asante sana Jaffa Mipango kwa mipango mikubwa ambayo umeifanya nyuma ya kamera kwa kuweza kuonekana sisi hapa kwa muonekano angavu kabisa tukizipitia tathmini za DOMINICK SALAMBA. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Hii ni Ayoma TV. Timu iliyoko Morocco inaendelea kufanya vyema. Hakikisha unaendelea kufuatilia kile ambacho kinajiri kutokea huko Casablanca. Zainab Mohamed akisimamia show nzuri kabisa pamoja na bibie Jackie Kivoice. Hii ni Ayoma TV, mpaka wakati mwingine.